Mmemsikia hapa Papida. Karibu.
Elie Mpanzu anatumia miguu yote miwili, kwa maana mguu wa kushoto na mguu wa kulia.
Yeah.
So unaweza ukamtumia eneo lolote kwenye hizi position tatu, kwa maana ya number 10 kwenye zone 14 unaweza ukamtumia kwenye flank ya kulia kama winga wa kulia, lakini unaweza ukamtumia kama winga wa kushoto.
Ndio.
Hizi position zote anacheza vizuri. Sasa nikiangalia kikosi cha Simba ni kama tayari kimebalance. So natarajia Augustine Okejepha au Kagoma mmoja ataanza kwenye hii position kama namba 6. And then kwenye eneo la namba 8 kati ya Ngoma na Debora kuna mtu ambaye ataanza, right? And then kwenye namba 10, no doubt kama Jean Charles Ahoua yuko fit, hakuna namna Jean Charles Ahoua unamwacha. Sasa najaribu kuangalia combination ambayo Simba wanakwenda kuitengeneza kwenye hawa watatu hawa. Hii ninachokiona, naiona fluidity ya Simba inakwenda kukamilika. Kwa maana ukimwangalia Budo Mutale career yake alianza kucheza kama namba 10. Ukimwangalia Jean Charles Ahoua ni namba 10, lakini naye ana uwezo wa kwenda wide.
Tusaidie fluidity hiyo.
Ndo nataka nielezee sasa.
Naam.
And then ukimtazama Mpanzu, by nature he is a number 10, lakini pia anaweza kucheza kwenye flanks zote mbili.
Yeah.
Kitakachofanyika, kwa sababu tayari Simba wana mafullback wenye uwezo wa kuoverlap, naona movement ya Mpanzu kutokea kulia atakuwa anaingia ndani kuungana na Jean Charles Ahoua. And then Budo Mutale naye atakuwa anatoka upande wa kushoto anaingia ndani. Simba wanakuwa wana idadi ya namba 10 watatu.
Ndio.
Hawa namba 10 watatu wanaweza kuwa wana rotate. Huyu anaingia kwenye zone 14, huyu anarudi pembeni, huyu anaingia kulia, huyu anarudi kushoto. Ni kwa mfano ukiangalia ile Yanga unamuona Max Nzengeli, unamuona Pacome, unamuona Azizi. Kuna muda huyu unamuona pembeni, huyu unamuona kati, unamuona kushoto.
Yeah.
Ndio kitu ambacho nakiona Simba wanakwenda kukibuild, kwa sababu hawa watatu wote wanaweza kutumika kama namba 10, lakini wana uwezo mkubwa sana wa kutumika pembeni kwenye flanks zote mbili. And then upana sasa utabaki kwa Valentino kama mwalimu atamwamini, over Zimbwe ambaye atakuwa na overlap kwa ajili ya kudumisha upana, kupiga crosses kwenye box kwa mtu kama Mukwala au Fred Michael Kouablan. Lakini pia upande wa kulia una mtu kama Kapombe au Kevin Kijili ambaye pia ana uwezo wa kuoverlap kwa ajili ya kumwaga crosses kwenye box. Zikipigwa cross kwenye box, tayari Simba wana futi 6 na inchi 2 kwenye box. Tunazungumza Mukwala, mtu ambaye ni mrefu, anaweza kuzishambulia hizo cross. Mabeki wakiokoa nje kwenye second balls hapa. Ile mipira inayookolewa iliyokufa inakutana na namba 10 watatu kwenye zone 14. Una Mpanzu, una Jean Charles Ahoua, una Budo Mutale. Hawa wote technically ni wazuri, wanaweza ka convert kutoka kwenye hili eneo wakafunga magoli.
Yeah.
Tayari Simba wana Augustine Okejepha ambaye by nature ni natural defensive midfielder, atawalinda hawa wawili ma center back ambao wanabaki kwa maana ya Karaboue na Che Malone Fondoh. Lakini wakati huo una box to box midfielder.